Kuja kupata kwamba siku hizi watoto wa kike ndio wanafunzwa sana maisha ya baadaye ya ndoa kuliko watoto wa kiume.
Kuliko watoto wa kiume.
Mtoto wa kike anafundishwa kupambana na maisha ya baadaye. Ndio maana kuna kuja kupata ya kwamba mtoto wa kike anavuka mpaka, anataka kuingia katika kiti cha mtoto wa kiume, inakuwa ni shida. Ndio maana unapata katika ndoa nyingi mtu anasema kwamba laiti ningelijua singemuoa huyu, ningemuoa fulani.
Aha.
Maana mtoto wa kike anafikiria zaidi ya kwako. Ametengenezwa, ameandaliwa, amepikwa, kaiva. Sasa wewe walikuacha tu kwa sababu ni mwanaume, akitoka nje umerudi saa 3 usiku, mama ajali, baba ajali, utamuoa nani? Naye mtoto wa kike anachungwa sana. Saa 1 sikupata nje mwanangu. Anakuja kwa nyumba saa 1 kamili na ako kwa nyumba. Mwanangu nenda shule, mwanangu fanya hivi, mwanangu it's all right, you are right, right, right. Mtoto wa kiume anamwacha hivi jamani, ataoa nani sasa? Alafu baadaye mnaweza kusema kwamba ndoa za siku hizi hamna ndoa. Ndoa zipo. Maana Mungu anadhalalisha ndoa, na Mungu anasema kwamba jamani, nenda mkajaze dunia.
Kwa hivyo wewe unakubaliana kuwa wanaume wanawaoa wanawake ambao sio chaguo lao la kwanza?
Asilimia mengi ni kweli, asilimia nyingi ni kweli wanaume wanalalamika, wananungunika ya kwamba jamani, sasa hizi nikipewa nafasi nioe mimi saa hii mnaweza chagua mwanamke mzuri sana. Kama sasa wewe ulipewa nafasi uende shule usome, ukifika kule unafundishwa Kiingereza, Kiingereza hii ushiki kuko kama Abdalla.
Aha.
Sasa baadaye unasema nikirudi shule mama nitasoma Kiingereza.
Kwa hivyo lile chaguo ambao huwa wanachagua kwa hivyo ni mbaya, sio ati wanachagua kwa sababu wanasema wachague ambao ule chaguo lake la kwanza.
Nani?
Ndio, kwa sababu ndio maana nimekuambia wanaume wanachagua kitu wanachokiona. Mwanaume aliumbwa mtu wa kuona, sio kusikia. Nyinyi muumbwa watu wa kusikia, mnasikia kwa makini. Huyu ananiambia nini, ananipenda. Kana na kunipenda ni nini anaweza kanifanyia? Hata mjamaliza siku moja jua kwamba huyu achana na yeye, mkora wa jiji, tutacheza naye mchezo tu.
Wacha tukuje kwa Bi Maliwaza. Wewe unakubaliana kuwa wanaume wanaoa wanawake ambao sio chaguo lao la kwanza?
90% ni kweli, yeah.
Wanaoa second option.
Wao tu huvutiwa, kama vile Abdalla amekuja vizuri, wao huvutiwa tu. Wakivutiwa wafikirii mbele wala wafikirii nyuma, na wala wafikirii huyu nitamchukua ni muoe, tutaishi vipi ama tutakwenda wapi.
Naam.
Yeye ameona hata angoji, apunguzi makali ya hisia yake.
Naam.
Kwa hivyo wengi wanatumbukia kwenye bahari na wajui kuogelea. Sasa maji yanawazidi maarifa. Utapata mwanaume leo anapata msichana ana mbele wala nyuma, ana hajafunzwa, yani kusema ana mbele wala nyuma, hajakomaa. Lakini kwa sababu ya tamaa yao, kama vile Abdalla asema, wao ula macho, ehe, ula kwa macho.
Kula kwa macho.